Wanasema kwamba mzazi ni mzazi, mzazi waga siku zote, hata umfanyie baya, umfanyie kitu fulani cha ajabu, lakini mzazi siku zote huwa anasimama upande wa mtoto wake. Na ndio maana kuna ule msemo wa Kiswahili unasema kwamba mtoto akijisaidia kwenye kiganja huwezi kuikata kiganja, unafuta halafu unaendelea na maisha. Kama ambavyo umetazama video hiyo ni ya Paula akiwa na baba yake Mr. P-Funk Majani. Huyu ni producer mkongwe kabisa wa muziki hapa nchini Tanzania. Kutokana na story ambayo ipo katikati ya Paula pamoja na baba yake P-Funk Majani, kwa sababu tunafahamu kwamba Paula ni mjamzito, na hata kama umepita katika posti za Kajala utakuwa umeona sasa hivi ameanza kujiita sex bibi, bibi wa mjukuu wake. Kwa hiyo anaendelea kudhihirisha na kuthibitisha kwamba ni kweli Paula ni mjamzito. Sasa moja kati ya interview ambayo aliwahi kunukuliwa baba yake P-Funk Majani akidai kwamba Paula ni kama ana laana fulani hivi, yani Paula ameharibika, ameharibikiwa, binti fulani ambaye atulii. Na hicho ilikuwa ni kipindi kile ambacho Paula alikuwa na date na Rayvanny, mara Harmonize sijui ndo amepelekana polisi kwenye zile picha na video za zimataa, vitu ambavyo mzazi vilikuwa havimpendezi. Na akasema kwamba kwa kweli anajitoa kuwa baba wa Paula kutokana na yale yote ambayo Paula alikuwa hasikii, mzazi akijaribu kumkanya mtoto wake lakini hasikii. Na hata alipoulizwa kwamba ikitokea sasa hivi Paula anataka kuingia kwenye maisha ya ndoa au anapata mtoto, akasema hapana, Paula bado mdogo sana sasa hivi kuniletea hizo habari. Dada yake Patricia akiniletea hizo habari mimi nitaona sawa, kwa sababu ni mtu mzima, ameshamaliza chuo, ana maisha yake. Vipi kuhusiana na Paula? Bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo tunakuja tunaona video baada ya muda kadhaa, tunaona video Paula akiwa anapokea maua au zawadi za Valentine kutoka kwa baba yake P-Funk Majani na akiwa na ujauzito. Kwa upande wa Kajala, yeye amekuwa akiposti picha zake na kujiita sex bibi, lakini pia Kajala anasema kwamba ulikuwa muda bado wa yeye kuweza kuwa bibi. Yani Paula ni kama kamuaisha sana, yani alikuwa bado anaendelea kula ujana, miaka 40 na anakuwa bibi. Alitarajia labda atakuwa bibi akija kuwa hata na miaka 50 huko. Paula ameshamaliza masomo, ameolewa, ndo amekuja kupata mtoto, lakini anakuwa bibi binti yake akiwa na umri wa miaka 20. Kajala pia ana miaka 40. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ambavyo alivyo mdogo yeye, kwa yeye ambavyo anajiona mdogo, lakini mtu wa miaka 40 ni mtu mzima bwana, wajukuu inawezekana. Na Kajala amepata mtoto akiwa na miaka 17. Kwa hiyo unachukua 40 unatoa 17 unapata 23. Kwa hiyo Paula ana miaka 23 mwaka huu, anakwenda kutimiza miaka 23. Lakini 23 kupata mtoto bado sio mbaya sana. Sema kwa bibi Kajala alikuwa hajioni kuwa bibi kwa sasa. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo. Shukrani sana kwa wote ambao mmesubscribe YouTube channel yetu BORAMEDIA, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunaweka taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.